Wakenya tunamuomboleza Mheshimiwa Raila Odinga. Tunamuomboleza the champion of peace. Tunamuomboleza the champion wa demokrasia. Sio Kenya peke yake imeweza kupoteza kiongozi, bali Afrika na dunia nzima, kwa sababu Raila Odinga alikuwa anapendwa mpaka Dubai, mpaka India. Hiyo ni kumaanisha dunia nzima. Kipindi ambapo tunamuomboleza Raila Odinga, haiwezi kanizuia nisisungumze yale mabaya ambayo nimeweza kuyaona yakitendeka kipindi ambapo tunamuomboleza Raila Odinga. Ninakuomba uweze kuangalia ikanda, alafu utajua baya ambalo ninataka kuzungumzia. Wapenzi watazamaji, hao ni vijana wenzangu rika ya Gen Z, tegemeo la kesho, ambao tulikuwa tunaomboleza Mheshimiwa Raila. Lakini vijana hawa wamekosea, ndio. Walienda katika majengo ya bunge la kitaifa, na baada ya taifa kuweza kugundua kwamba iwapo wangempeleka Raila Odinga katika majengo ya bunge la kitaifa, maelfu ya wananchi wangefika katika bunge la kitaifa na hata wengine wakose pa kupitia. Kwa hivyo wakabadilisha venue ya kutazama mwili wake Odinga Kasarani, kuelekea Kasarani. Vijana wengi walikuwa wamefika katika bunge la kitaifa, wengine wakapanda juu ya lango kuu la parliament. Hawakukuwa wanasikia hata maafisa wa polisi, hata jeshi, hata GSU ambao walikuwa wanajaribu kuwashawishi. Babu Owino aliweza kujitokeza akajaribu kuwashawishi washuke, hawakusikia. Ledama Olekina na viongozi wote walijaribu, lakini hawakusikia yoyote. Sasa kosa ambalo hawa vijana waliweza kufanya ni kung'oa lango la parliament. Hayo ni makosa makubwa. Sisi sote tunaomboleza, lakini kuomboleza hakumaanishi eti kwamba tuweze kuharibu mali, tuweze kuharibu mali ambayo pesa za mwananchi zimetumika kuweza kuunda. Of course, kila mmoja yuko na njia yake ya kuomboleza. Mtu kama mimi hapo jana nilipopata taarifa wa kwanza kabisa kwamba Raila Odinga ameiaga dunia mwendo wa saa 12:30, nilipiga nduru moja safi. Nilipiga nduru moja safi kwa nyumba yangu kumuomboleza Odinga, kwa sababu sikukuwa nataka niweze kuharibu vitu, nipasue. Hata wewe uko na njia ya kuomboleza, lakini sio njia ya kuharibu mali. Vijana wenzangu, hili taifa la Kenya ni letu na wala sio la Bwana Ruto, na sisi ndio kusema. Lakini haimaanishi kwa sababu sisi ndio kusema tuweze kuharibu mali kiasi hichi. Hapana, tunapaswa kuweza kuliunda na kulitetea taifa letu na wala sio kuweza kuharibu mali.
Hichi kitendo ni kibaya na ni kibovu, ewe kijana mwenzangu. Endapo kijana utajipata kwenye situation ambayo unataka kuharibu kitu, iwe chako ama hicho kitu kiwe chako au kiwe cha serikali, ebu piga hesabu, si ni pesa ziliweza kutumika kuunda? Na kipindi ambapo nazungumza hivyo, si tu kwamba nimeweza kulipwa nizungumze, hapana. Nobody will pay me. Mimi ni shabiki wa baba, mimi ni supporter wa baba kwa miaka mingi. Mimi ninaomboleza kumpoteza kiongozi shujaa Odinga, lakini kuweza kufanya mambo kama haya ya kuharibu milango sio jambo zuri. Hebu sasa jiulize, kipindi ambapo walikuwa wanatikiza lango, kwa sababu unajua huu mlango umeweza kuchomelewa mahali, si ndio? Alafu ukachimbiwa sementi ikaezekwa, kisha ule mlango ukawekewa kabiro ukakaa tisti. Kitambo walipokuwa wanatingiza mpaka wakaondoa, ni kumaanisha kwamba walikuwa wanajua kitu ambacho wanakifanya. What about wale polisi ambao walikuwa pale, wangekasirika? Wangefanya nini? So vijana wenzangu, kabla hatujaweza kufanya kitu, tujaribu kufikiria consequences. Ndio yaweze kawa kwamba inaeleweka, tulikuwa tunaomboleza, lakini what about ukute kwamba CCTV imekumulika? Si hapo kesho utapata kwamba umekujiwa kwa nyumba, umechukuliwa, maybe umeshtakiwa mahakamani. Mimi kupiga serikali msasa haiwezi kanizuia kukosoa vijana wenzangu ambao wamekosea. The same case, vijana wenzangu wa Gen Z waliambiwa kwamba Mheshimiwa Odinga haletwi katika bunge la kitaifa, bali venue imebadilika mpaka Kasarani. Sasa vijana wakaamua kushika, inaitwa hii nyaya ya stima, inaitwa razor wire, wakaishika kwa mikono, na imagine iko na stima, ile waya inadunga, lakini Gen Z wanaishika, wanaipuruta kwenda huko, wanaifuruta. Yani mpaka polisi ambao walikuwa karibu na bunge la kitaifa ambao walikuwa wanachunga walishangaa, hawa ndio vijana ambao tuko na wao. Mimi kupiga William Ruto msasa hakuwezi kukanizuia kuwaambia vijana wenzangu kwamba mulikosea. Mulikosea vijana wenzangu. Nikiwa namalizia, wapenzi wa watazamaji, kanda hii, wacha tu niweze kuwashauri vijana wenzangu tuwe responsible. Kwa sababu ewe kijana, kesho utaoa jinsi ambavyo nimeoa. Kesho utapata mchumba, utakuwa na kwako. Hebu jiulize sasa, wewe ndio umeweka hiyo gate kwako, alafu mtu anatoka mahali anaing'oa, si utapatwa na hasira? Let us all be responsible, we youths. Tusiharibu mali hata kana kwamba tunaomboleza. Tunamuomboleza ndio Odinga, amepigania mengi. Yeye ni kiongozi ambaye ni icon. Hakuna mtu ambaye anaweza akatoshea kwa viatu zake. Odinga anasifiwa sasa hivi jinsi ambavyo ninamsifia Kutokana na mchango wake ambao aliweza kuleta katika taifa letu la Kenya. Demokrasia, freedom of speech ambao sasa hivi jinsi ambavyo tunazungumza, huu uhuru ni Raila Odinga aliweza kupigania. Raila Odinga hakung'oa malango gates jinsi ambavyo Gen Z tunang'oa. Wacha tuweze kuunda majina yetu, ndiposa hapo kesho tutakapoondoka kwa hii dunia tusherehekewe. Sio lazima tuweze kung'oa gates ndiposa tuweze kusherehekewa. Tunaweza tukasherehekea maybe, kusherehekewa maybe kama tunakosoa serikali kwa mambo ambao wanafanya mabaya, lakini sio kuweza kuharibu mali. Vijana wenzangu, nina imani kwamba mmeweza kusikiliza. Tupatane wakati ujao.